Mimi kwa jina naitwa Mhandisi Rashidi Kalimbaga. Mimi nakaimu nafasi ya meneja wa bodi ya mfuko wa barabara. Kwanza natoa shukurani nyingi kwa Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha bodi ya mfuko wa barabara kuweza kutimiza majukumu yetu kikamilifu, hasa kwa upande wa kutuongezea fedha kwa ajili ya matengenezo. Katika kipindi cha miaka miwili tumeongezewa fedha kutoka bilioni 856 mpaka kufikia trilioni 1. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana ambacho kimetuwezesha sisi kutimiza majukumu yetu kwa kufikia malengo ambayo tulitarajia ya kuzitunza barabara zetu. Lakini pia amesaidia wakala wa barabara TARURA kwa kuwapa pesa maalum kwa ajili ya kuendeleza barabara zao kiasi cha shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta, ambazo kwa mwaka TARURA wanapata zaidi ya shilingi bilioni 325, na hizi zimekuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu kabla ya hapo pesa za kutunza barabara zilipokuwa zinaenda kwenye halmashauri zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kufungua barabara mpya. Lakini baada ya Rais Samia kutoa kiasi hicho cha pesa, basi sasa barabara, hela zetu za mfuko wa barabara zimebaki kwa ajili ya kazi yake ya kutunza barabara, na pesa zile za kufungua barabara mpya katika halmashauri zetu sasa zinatumia kiasi hicho cha pesa ambacho Mheshimiwa Rais amekitenga kwa ajili maalum ya barabara za TARURA.
Hapa si kama bodaboda hapa tulikuwa tunapata shida sana nyuma, wakati wa nyuma, wakati wa kupita hapa, mvua zikinyesha hapa hatupiti, panajaa maji hatupiti. Lakini sasa hivi tunapita vizuri, maji yakijaa tunapita, wala tuna yani pana, yani bodaboda tuna yani raha sasa hivi mambo shwari kabisa.
Mto huu, mto Waso, haukuwa haupitiki wakati wa masika, na baada ya kupata ujenzi wa hospitali ya wilaya tulikuwa na changamoto, tunashirikiana na madaktari na wafanyakazi, wanaenda Masaini wanakosa pa kupita. Lakini kwa sasa baada ya mfuko wa bodi ya barabara na TARURA kutujengea daraja hili, tumepata manufaa makubwa. Watumiaji wa barabara hili ni kata nzima ya Olorien.
Sasa hivi tangia watujengee hilo daraja tunashukuru sana. Sasa hivi nimemleta mwanangu hospitali, nimefuka, nimeweza kufika hapa hospitali na nimepata matibabu.
Wamama wanatoka huko Magigio wanashindwa kufika sehemu ya kituo cha afya kwa muda wa kutaka kujifungua, wanajifungulia njiani kwa sababu ya barabara ilikuwa mbovu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutengenezea barabara hii.
Kwa kweli nitoe shukrani zangu za dhati sana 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 kwa rais wetu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuidhinisha matumizi hayo ya fedha kuweza sisi kututatulia changamoto hii ambayo tulikuwa nayo hapa.
Wakati wa kipindi cha mvua ilikuwa ni tatizo kabisa, hata safari tunaacha kwa sababu daraja haipitiki, lakini leo sio shida, ni raha kabisa.
Tunapotoka airport kuelekea Usagara, tunapotumia hii barabara ya Makongoro Road kwa sasa inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu imekuwa barabara nne, haina jamu kabisa. Tunashukuru sana kusaidia kutufikisha katika hali hiyo.
Unapeleka mteja anakupa 1000, lakini muda mwingine umevunja shoka ya 45,000. Kwa hiyo zilikuwa ni hasara tu, unaona. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru hii awamu ya sita wametutengenezea hii barabara, kwa kweli afadhali. Mnaona kidogo afadhali, pikipiki zetu zinakaa ziko imara na sisi tuko vizuri.
Kwa hiyo kutokana na ongezeko hilo la pesa, mtandao wetu wa barabara umeendelea kuimarika na kila sehemu sasa hivi unapitika kwa kiasi kikubwa. Lakini rai yangu kwa wananchi sasa na wenyewe watunge mkono kwa kuzitunza barabara zetu, kuziangalia kwa jicho la pekee, kwa sababu hizo hela tunazosema ni kodi sisi za wananchi wote tunachangia. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi kutunza miundombinu ya barabara, kuzilinda na kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaziharibu.
Na kwa kufanya hivyo basi wananchi wote tutakuwa tumetimiza wajibu wetu na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa juhudi anazozifanya za kutafuta pesa ili kuhakikisha mtandao wa barabara unapatikana muda wote na kwamba unaleta ustawi wa jamii katika maeneo yote ya nchi yetu.
Bodi ya mfuko wa barabara Tanzania RFB, tunza barabara zikutunze, kauli mbiu yetu